Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikusalimie katika jina zuri la Yesu. Twende kwenye kitabu chetu kile cha Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 21, andiko letu la msingi ambalo limetupa ujumbe tunaotembea nao katika siku hizi tatu. Kimsingi mchungaji ameshaeleza kwamba leo ni kama ndio tunahitimisha semina, ikiwa na maana kwamba Jumapili waga tu ni kuagana agana. Sasa na mimi nitajitahidi, sitaki kuwa kama Paulo kudondosha watu chini, nitajitahidi. Kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 21 unasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo yatakavyokuchia. Bwana Yesu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya jioni nyingine tena ya kipekee. Umeturuhusu, umetukubali tuwepo tena mbele zako. Karibu utuhudumie. Ni wewe peke yako ujuae hali zetu, tulikotoka na hata tulikofika, mazingira yetu ya ndani asiyeyaona mtu mwingine, ni wewe peke yako uyaonaye. Unaona vilio wakati mwingine, unaona kuvuja damu wakati mwingine, unaona kuvunjika moyo wakati mwingine. Wewe ni Mungu uonaye sirini. Katika jina la Yesu, karibu utuhudumie katika uhalisia wako, hata katika yale yaliyo sirini. Roho Mtakatifu, na kushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu. Katika jina la Yesu, mimi sina budi kupungua kabisa, bali wewe uongezeke. Uyatimize yote uliyokusudia hata kabla sisi hatujakuwepo. Jina lako libarikiwe. Naomba ufalme wako uje na nguvu zako zije. Uyatende mapenzi yako kama ambavyo unayatenda huko mbinguni. Utupe uponyaji wetu, utupe amani yetu, utupe uzima wetu, utupe ufahamu, utupe hekima, utuletee kile ambacho umekukusudia katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo tumetoka mbali kidogo, tumekuwa tukiangalia kwa habari ya nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu. Kwenye utangulizi tuliangalia ufahamu ni nini kwenye utangulizi. Lakini kwenye kipengele cha pili tukaanza kuangalia maeneo muhimu yanayohitaji ufahamu. Tukaenda kipengele cha tatu tukaangalia kwa nini kuna nguvu katika ufahamu. Kwa nini kuna nguvu katika ufahamu? Sasa tunaenda kipengele cha nne. Kipengele cha nne tunaangalia mambo yanayowafanya watu wasiwe na ufahamu. Tuangalie mambo yanayoweza yakakufanya usiwe na ufahamu. Yaani usiwe na ujuzi, usiwe na maarifa, usiwe na uwezo wa uelewa wowote. Yako mambo yanayoweza yakakufanya ukawa hivyo. Na haya ni ya kushughulikia. Sasa haya ninayoyataja leo ni ya kushughulikia. Yaani ni mambo ambayo unatakiwa uyashughulikie. Kama unalo, hakikisha unapambana nalo, unaachana nalo. Jambo la kwanza kabisa katika hayo mengi mambo yanayowafanya watu wasiwe na ufahamu, la kwanza ni kumkataa Mungu. Yaani jambo la kwanza ni kumkataa Mungu. Kumkataa Mungu. Kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Warumi sura ya kwanza mstari wa 28. Nataka nisome hapo. Anasema hivi: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Wayafanye yasiyowapasa, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sasa hapa Mungu anazungumza kuwa na wewe kwenye fahamu. Wokovu unao, lakini kuna nafasi ya Mungu kuwa na wewe kwenye ufahamu wako. Haya ni mambo yanayowafanya watu wasiwe na ufahamu, kumkataa Mungu. Sasa kumkataa Mungu kuna kufanya usiweze kuwa na ufahamu. Automatically kama umemkataa Mungu, huwezi kuchukua muda na yeye, wala huwezi kutamani yeye anataka nini na hataki nini. Hautajishughulisha na hayo. Hautajishughulisha kabisa kwa sababu umemkataa. Automatically mtu kimkataa, yani huhitaji hata kujua habari zake. Yani huna haja naye. Hana nafasi katika maisha yako kwa sababu umeshamkataa, umeshamfungia mlango. Sasa wako watu wa Mungu, pamoja na kwamba hawa Warumi walipo, Biblia inazungumza hapa, walikuwa ni watu wa Mungu waliokuwa wameokoka. Lakini walifika mahali waliamua kumkataa Mungu katika fahamu zao. Na kwa sababu waliamua kumkataa Mungu, nao akawaacha waendelee na fahamu zao, akawaacha. Biblia inazungumza vizuri sana. Anasema aliwaacha. Yaani baada ya kumkataa aliwaacha wafuate akili zao wenyewe. Sasa ukifuata akili zako mwenyewe, uwe na uhakika hautatoboa. Kwa sababu siku zote akili za kwako hazina matokeo makubwa. Akili zako zina mipaka ya kuelewa. Ukipata ufahamu wa kimungu unakusaidia kuwa na akili ya zaidi ya uelewa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana umkubali Mungu katika fahamu zako. Maana yake kwenye ufahamu wako fungua mlango wa kutaka kujifunza. Yaani ufungue mlango wa kutaka kumuelewa zaidi, kutaka kumjua zaidi. Usimfungie Mungu ukafika mahali ukafunga mlango wa kujifunza. Ngoja niseme hivi, katika darasa la kutembea na Mungu, katika maisha ya kuitwa na Mungu, sisi ni wanafunzi. Na hilo darasa la wanafunzi hautakuja kuhitimu mpaka Yesu anarudi. Kwa nini? Mungu ni mpya kila leo. Hana kanuni moja ya kukusaidia. Na ndiyo maana Mungu hata Yesu hata kipindi chake alipokuwepo, yeye alikuwa hatabiriki. Huwezi kumkopi kwa sababu anaponya wagonjwa kwa kutumia hichi. Kwa hiyo atakuwa anaponya wagonjwa kwa kutumia hichi. Yeye hana hiyo kitu. Ingawaje watu leo kama sijui kama walipata ufunuo wa kutumia maji, basi wananunua makatoni ya maji wanajaza huko nyuma. Wanaanza kila ibada, nunua maji, nunua maji. Ufunuo wa Mungu waga hauna kukopi. Unakuja by the way, unakuja mara moja, unashughulikia lile tatizo, unaishia hapo. Ukiona kuna uendelevu fulani hivi, inakuwa ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumkataa Mungu kunafunga mlango wa wewe kuwa na ufahamu, kwa sababu Mungu ndio source ya ufahamu. Okay, kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 2, angalia mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Anasema hivi, huyu ni Paulo, anasema yafahamu sana hayo ninayo, hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Yaani, ngoja nikwambie, wokovu Mungu amekupatia kwa neema, lakini bado kuna nafasi Mungu anatamani kutupa akili. Sasa Warumi wao walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha waende katika akili zao. Na wakienda katika akili zao, uwe na uhakika wanafanya yasiyowapasa, wanatengeneza vitu visivyokuwa na faida, wanaingia kwenye behewa la kulaumu na kujutia na kuhangaika kwa sababu wamefuata akili zao, tena wayafanye yasiyowapasa. Sasa ukifanya ambayo hayakuhusu wewe, uwe na uhakika yataleta impact ambayo sio nzuri. Sijui kama naeleweka.
Sasa Mungu anatamani kupata nafasi kwenye ufahamu wako, kwenye akili zako. Sasa hili ni jambo la kwanza, kumkataa Mungu. Na hauwezi kusema kwa mimi nimemkataa Mungu. Huwezi ukasema. Lakini dalili itaonyesha tu ile bidii yako ya kutamani kujua zaidi, kutamani kumjua zaidi Mungu. Kama bidii yako haipo na wala hauoni shauku, huoni haja, kuna dalili mbaya inayoendelea kwenye maisha yako. Kwa sababu hata hawa Warumi sio kwamba waliandika kibao wakasema sisi tumemkataa Mungu katika fahamu zetu. Hapana. Walikuwa bado wanakuja kanisani, wanaendelea kwenye ibada, wanafundishwa lakini hawafundishiki, wanaambiwa lakini hawaambiliki, wanajaribu kuelekezwa lakini hawaelekezeki. Maana yake ni nini? Wamefunga mlango wa kupokea ujuzi kutoka kwa Mungu utakaowabadilisha na kuwafanya wafanane na Mungu. Alafu pia wajue nini ya wapasayo kufanya kwenye maisha yao yatakayowasaidia kuweza kutoka kwenye mazingira walio nayo. Ngoja nikwambie, kitakachokutoa wewe kwenye mazingira yoyote ni elimu ya Mungu. Sasa ukikataa elimu ya Mungu, uwe na uhakika hautatoka. Na Mungu atakuacha ubaki kwenye behewa hilo hilo. Ukipokea elimu ya Mungu, uwe na uhakika. Nataka nikwambie, uwe na uhakika utatoka. Mungu asifiwe. Sasa Paulo anamsisitiza mtumishi mtendakazi kijana wake Timotheo. Anamwambia yafahamu haya niyasemayo. Maana yake alikuwa anafundisha, anamuelekeza. Haya ninayekuelekeza leo, leo nipo, lakini kesho sitakuwepo. Lakini Mungu huyu uliye naye na mimi ni naye hataondoka. Lakini ili ikusaidie, yafahamu haya niyasemayo. Ngoja niseme hivi, jioni ya leo, ili ikusaidie, yafahamu haya ninayeyasema. Kwa nini? Katika haya ninayeyasema, Mungu atayasababisha yalete akili. Yatakupa akili. Huyu Mungu atakupa akili kupitia haya ninayoyasema. Mungu atakupa akili katika mambo yote. Iwe ni kwenye biashara, atakupa akili. Mungu naye anahitaji akili. Anahitaji uwe na akili. Unajua jamani, iko hivi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wala usitegemee. Hajasema usitumie. Hajasema usitumie. Yaani anayetakiwa kutegemewa ni Mungu tu. Yaani mtumaini Mungu, umtegemee Mungu, usitegemee akili yako. Akili uliopewa na Mungu unatakiwa uitumie. Mungu ndiyo anatakiwa mtegemee aliyekupa akili, ili aendelee kukupa akili. Maana kila siku tunapewa akili. Haleluya. Na ndio maana lazima kila saa na kila wakati, kila unapoamka asubuhi, jifunze kuokoka. Sijui wangapi wameokoka leo? Wangapi wameokoka leo? Unajua, sikiliza, kuna watu wanatembea na wokovu wa mwaka uliopita. Ukiwafuatilia wanasema nilikuwa nanena. Hey, nilikuwa nashuhudia nyumba kwa nyumba. Nilikuwa nahubiri sokoni. Nilikuwa nafanya hivi na vile. Nilikuwa nanena kwa lugha. Nilikuwa nakaa kanisani, nilikuwa na mikesha yangu. Sasa muulize, sasa hivi unafanya nini? Hakuna kitu. Sasa ulikuaga, maana yake uko kwenye historia. Mimi nataka nikwambie hivi, historia sio mbaya, kwa sababu ukikataa historia hauko mbali kumkataa hata bibi na babu yako. So unajua wakati mwingine tunapata habari za tulikuwa na bibi, tulikuwa na babu, ni historia hiyo. Historia ni nzuri sana, usikatae, lakini usikae kwenye historia. Mungu asifiwe. Haleluya. Kaa na leo. Yesu ni yeye yule jana, leo. Ngoja nikwambie, hatumuhitaji sana. Yesu wa jana ni wa historia. Tunamtaka Yesu wa leo. Sijui kama naeleweka. Tunamtaka Yesu wa leo abadilishe historia ya maisha yangu ya leo. Ngoja nikwambie, jana au juzi nilikwambia usihangaike na mambo ya jana, hayana msaada. Hangaika na mambo ya leo kwa ajili ya kesho yako. Kwa sababu kama ulikosea, ilishatokea hiyo, maji yalishamwagika, hayazoleki. Utaishia kujilaumu na kujuta, na mwisho wa safari unaweza ukabaki ukawa ni mwana wa majuto. Unatembea unasikitika kwa namna ulivyokosea. Ngoja nikuambie, ukitaka kutengeneza kesho yako, anza leo. Leo yako ni ya muhimu sana kwa ajili ya kesho yako. Yasahau yale yaliyotokea, yale yamebaki kwa historia.
Anza leo kuweka, kutengeneza kitu kingine kwenye maisha yako. Mungu asifiwe. Kwa hiyo Paulo akamsisitiza, anamwambia Timotheo, yazingatie haya niyasemayo. Hata kwenye hii semina haya nayasema, alo ndugu, yazingatie. Na kama unayazingatia utakuwa ni mtu mpya kila leo. Mimi kwenye maisha yangu nimejifunza kuokoka kila siku. Kila asubuhi kabla sija, kwa sababu kwanza hata hivyo saa 6 by saa 6 by saa 5 niko kanisani. Kutoka hapo ni mpaka asubuhi. Asubuhi ninapotoka saa 12 namwambia Mungu, sasa ninatubu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani mwangu, utawale, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Sikiliza, yani siutegemei wokovu wa jana. Sijui kama unanielewa. Alafu pia jifunze kuishi kama kila siku ndio siku yako ya mwisho. Ngoja nikuulize swali. Hivi assume leo ungeambiwa leo ndio siku yako ya mwisho, ungeshinda wapi? Hebu tuwe wa kweli tu. Kwa nini? Watu wanakosa ibada sio kwa sababu, ni kwa sababu tu wanajisahau. Yaani ukiona kwamba umeambiwa leo ni siku yako, leo ni siku ya mwisho, alafu unaamua kushinda kanisani. Na ukishinda kanisani, ngoja nikuulize swali la pili. Maombi yako utakuwa unaomba nini? Hakuna mtu atakayeombea ndoa. Hakuna mtu atakayeombea biashara. Ya nini? Inisaidie nini? Nataka kumaliza. Sasa hivi nimeshafika. Sasa ukifika hapo ndipo ujue kitu cha muhimu kwenye maisha yangu ni nini. Ni ule uhusiano wako na Mungu. Yaani ndio kitu cha kwanza cha muhimu. Vingine hivi tunahangaika navyo mpaka tunasahau uhusiano wetu na Mungu. Ni hatari sana. Ni hatari. Na nataka nikwambie, ukijifunza kuishi kama vile leo ni siku yako ya mwisho, mtazamo wako kila wakati utakuwa unamuwaza Mungu. Alafu utakuwa unawaza naingiaje mbinguni. Yaani hakutatokea kitu chochote kuingilia kati. Alafu hautakuwa mtu wa kulaumu. Utalaumuje wakati unajua leo ni mwisho? Ukilaumu si unakosea. Alafu ukifika hapo, nataka nikwambie, yeyote aliyekukosea unamsamehe. Unajua Mungu anahangaika anasema samehe adui yako mpende. Atampendaje wakati mtu bado hajafika, hajajua kwamba leo ni siku yake ya mwisho? Lakini kama ukijua leo ni siku yako ya mwisho, uko tayari kufunga safari kuwafuata maadui zako wote, alafu kwa ujasiri mkubwa, naomba nimekuja kukusamehe na mimi naomba unisamehe. Yaani hautajali chochote kwa sababu najua sasa hata hivyo sitaendelea kuwa pamoja na yeye. Nataka nimalize vizuri. Nataka nitengeneze na watu wote ambao wanaweza wakanizuia au kwa namna moja ama nyingine nisimuone Bwana. Huo ujasiri unapatikana kwa sababu leo ni siku yangu ya mwisho. Ngoja niwaambie ni Watanzania wenzangu, sisi hatukuja na chochote na wala hatutaondoka na chochote. Tulikuja tukiwa watupu. Siku itafika utaingizwa kwenye sanduku la pembe nne. Hakuna elimu yako, hakuna kazi yako, hakuna umashuhuri wako. Unaishia hapo. Utakutana na mtu mmoja tu mbele yako, anaitwa Yesu Kristo. Na huyo ndiye atakayekwambia karibu mtumwa mwaminifu kwenye ufalme wa baba yako. Lakini kama haukukaa vizuri, utakutana na jamaa mmoja anaitwa Shetani. Yaani kama ukikaa vizuri, yani unapokata tu roho, mwili unapotengana na roho, utaona kwenye ulimwengu wa roho. Utayaona majamaa yanakuja majitu meusi, mengine ni mafupi, hata ufupi wako huwezi kupima. Yaani yako ya kidesign ndiye anakuja kukupokea. Lakini kama unamaliza vizuri, kabla hata ya kukata roho, unaanza kuona hali ya hewa ya mbinguni. Jana nilizungumza wenzetu, kabla hawajakata roho, wanapoona hali ya hewa ya mbinguni wanasema nimefika mbinguni. Wamejaribu tu, yani ni kama roho inajaribu kutazamishwa huko inakotakiwa. Mwingine ndio maana ikifika saa ya kuondoka anasema naona moto, moto unawaka, moto unawaka. Kwa sababu unasubiriwa na moto. Lakini wale ambao wametembea na Mungu, wameishi maisha makamilifu, wanasema naona mlango umefunguka. Alafu ghafla anasema naona watu wamevaa nguo nyeupe. Saa ile akisikia nyie mnakemea pepo la mauti, yani kwa kweli kama angepewa nafasi angewaambia nyamazeni, nataka kuondoka. Huko tulikoandaliwa ni kuzuri, huwezi kuelezea, huwezi kutoa maelezo. Huko unajua duniani ni kama tupo kwenye jaa la takataka.
Yesu akasema ulimwenguni mna dhiki, jipeni moyo. Maisha ya huku ni ya kujipa moyo. Lakini pia tunajipa moyo ikiwa tunaye Yesu. Hatuna Yesu, utajipaje moyo? Ni kukata tamaa, ni kukatishwa tamaa, unapambana na machangamoto, unafika maeneo mpaka unaamua. Unakuta mtu ameenda kushinda baa, hata ashindagi baa. Ukimuuliza anasema nina stress. Nimeona ngoja nijitulize kwanza. Utajitulizaje kwa konyagi? Si ni kama unajioverdose tena lile tatizo ulilo nalo. Anakunywa mpaka analewa, hawezi hata kurudi nyumbani. Kwa nini? Ana changamoto. Amefika mwisho. Kwa hiyo Paulo anatusisitiza kama anavyomsisitiza kijana wake Timotheo kwamba yazingatie sana hayo niyasemayo, maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Hili ni jambo la kwanza la muhimu sana linaloweza ikawafanya watu wasiwe na ufahamu, kumkataa Mungu. Jioni ya leo mkubali Mungu. Jioni ya leo sema ndio kwa Mungu. Jioni ya leo kubali kuweka Biblia yako kwenye ofisi yako unakofanyia kazi. Jioni ya leo weka Biblia yako kwenye ofisi yako ya biashara. Jioni ya leo unafanya biashara sokoni, soko yako hiyo kwenye lile meza yako weka na Biblia. Walokole ni waoga. Nataka nikwambie ni waoga. Yaani hata kutembea abebe Biblia hivi aonwe na watu, anahisi kama anajidhalilisha. Mwambie jirani yako, sio wewe kweli? Na ndio maana hata kanisani kubeba Biblia, abebe Biblia hivi, nataka nikwambie anaona kama ni aibu. Kwa sababu dunia inamwambia ukibeba Biblia unaonekana ni mshamba. Na yeye anajiona kama ni mshamba hivi. Yaani Biblia, nianze kubeba Biblia. Na ndio maana hata kushuhudia sasa hivi watu kushuhudia, nitashuhudiaje? Nianze kusema haleluya, sitakuwa zimepungua jamani. Yaani kuna ka ustaarabu fulani hivi ambako watu wa Mungu wamekuwa nako. Ngoja nikwambie, sio ustaarabu. Huo ni ujinga fulani ambao umeshakuja ndani ya kanisa. Na hicho ndicho sasa kimebaki sasa ni historia. Nilikuaga. Lakini sasa hivi hakuna kitu hicho. Jambo la pili linaloweza likakufanya usiwe na ufahamu, jambo la pili ni kutokujua maandiko. Kwa sababu kumkataa Mungu ni swala lingine, kutokujua maandiko, kutokujua. Jamani, yani kutokujua maana yake ni kutokuwa na ufahamu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 22, angalia mstari wa 29. Mathayo 22 mstari wa 29. Inasemaje hapo? Anasema Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea. Mimi sijui umepotelea wapi wewe. Anawaambia mnapotea kwa sababu ya kutokujua maandiko. Kumbe maandiko yanatufanya tusipotee. Usipojua maandiko unapotea. Tafsiri ya neno kupotea maana yake kuwa wrong position. Kupotea maana yake ni kuwa mahali sio sahihi. Ulitakiwa uwe umeshaolewa lakini bado haujaolewa, wewe umepotea. Yaani kwenye kalenda ya Mungu ulitakiwa uwe umeolewa. Unanisikia? Mimi nazungumza kwenye kalenda ya Mungu. Kwenye kalenda ya Mungu ulitakiwa wewe uwe unamiliki kampuni fulani. Lakini kwa bahati mbaya bado uko unahangaika na kuuza karanga. Yaani kalenda ya Mungu na wewe mmepishana. Yaani kupotea maana yake ulitakiwa uwe Tunduma lakini uko Inyala. Mungu anakusubiri Tunduma, ila wewe uko Inyala. Na nani sasa? Hatujui. Umepotea, na kinachokufanya upotee ni kutokujua maandiko. Sasa wewe umepotelea wapi? Yaani kwa tafsiri nyingine, maandiko yanatulocate, yanatuposition, yanatufanya tujitambue, tujielewe, tujue mahali petu. Yaani tujue haki yetu mbele za Mungu. Usipojua maandiko huwezi kujua haki yako mbele za Mungu. Kuna wakati unaumwa, lakini Biblia ukifuatilia utaona wewe ulishapona, wewe sio mgonjwa. Unachotakiwa kukisema ni lazima uanze sasa kuyatumia maandiko kutoka mahali ulipo, urudi kwenye position ambaye Mungu amekukusudia.
Mungu asifiwe. Haleluya. Kuto kujua maandiko. Hii Biblia, alo, unatakiwa uijue sana. Ni kitabu ambacho unatakiwa ukijue. Kwenye kitabu hichi kuna uzima wa milele. Kwenye kitabu hichi kuna uponyaji. Kwenye kitabu hichi kuna magari. Kwenye kitabu hichi kuna kampuni. Kwenye kitabu hichi kuna watoto, kuna mali, kuna dhahabu, kuna kila kitu kwenye hichi kitabu. Kitabu hichi ni kama katiba, ni agano, ni patano kati ya mtu na Mungu. Usipojua patano lako na Mungu, utakosa vitu vingi vilivyoko kwenye patano lako na Mungu. Mungu asifiwe. Okay, ngoja nisikae. Tuende jambo lingine la tatu linaloweza kuwafanya watu wasiwe na ufahamu. Kukosa mafundisho sahihi. Kukosa mafundisho sahihi. Mungu asifiwe. Kukosa nini? Mafundisho sahihi. Unajua mafundisho sahihi yanaleta imani sahihi. Mafundisho sahihi yanaleta ufahamu sahihi. Mafundisho yasiyo sahihi yanaleta imani isiyo sahihi. Alafu yanaleta ufahamu usio sahihi. Kwa hiyo msingi wa imani sahihi inategemea mafundisho. Sasa kukosa mafundisho sahihi kuna kutengenezea kukosa ufahamu, kukosa uelewa. Umefundishwa lakini si mafundisho sahihi. Sio mafundisho yaliyo sahihi yanayotokana na neno la Mungu. Sijui kama naeleweka. Mungu asifiwe. Haleluya na haleluya. Okay, ngoja tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14. Angalia ule mstari wa 8 hadi wa 10. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8 hadi wa 10. Biblia inasema nini? Mstari wa 8 anasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo. Alimsikia nani? Alimsikia Paulo alipokuwa akisema, maana yake alipokuwa akifundisha. Sasa fundisho ambalo lilikuwa linatolewa na Paulo lilikuwa ni fundisho sahihi. Akamsikia Paulo alipokuwa akisema, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Akasimama upesi akaenda. Lakini chanzo cha kusimama, alipata fundisho sahihi. Fundisho sahihi linaleta imani sahihi. Huyu mtu alikuwa dhaifu. Wewe una udhaifu wa nini? Unaweza ukawa ni udhaifu wa ugonjwa, unaweza ukawa ni udhaifu wa kiuchumi, unaweza ukawa ni udhaifu wa kimahusiano kwenye familia, unaweza ukawa ni udhaifu wowote ule. Lakini msingi wa kutoka kwenye huo udhaifu, muulize jirani yako, udhaifu wako ni nini? Yaani msingi mkubwa wa kutoka kwenye ule udhaifu ni fundisho. Fundisho sahihi. Sasa huyu mtu alikuwa na udhaifu, alafu kwa bahati mbaya udhaifu wake ulikuwa ni wa kuzaliwa. Kuna matatizo mengine unatoka nayo, yani unatoka nayo tumboni. Unafika maeneo unafanya sherehe ya kuadhimisha birthday yako ya kutimiza miaka 10, na lenyewe unalifanyia sherehe ya kutimiza miaka 10 na wewe. Unafikisha miaka 20 unasherehekea na lenyewe linasherehekea. Nilikuwa nafanya mkutano siku moja Chunya, kwa nahubiri. Nikakutana na kijana mmoja akaniambia, mchungaji, mimi kila wakati mwezi unapoandama waga naanguka kifafa. Sasa na sasa hivi naona mwezi unaanza kuandama, hivi ndio najiandaa kuanguka. Anayesema hivi nikamuuliza, umeokoka? Eh.
Una miaka mingapi ndani ya Yesu? Nataka nikwambie ni miaka ya mtu kuoa. Yuko ndani ya Yesu, lakini anayeyaongea ni pumba. Angalia uone hiyo shida hiyo. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuwa mahali sahihi alafu usipate vitu sahihi. Kuwa na Mungu, nataka nikwambie, ni mahali sahihi sana. Lakini unaweza ukawa na Mungu usimfaidi. Sikiliza, Mungu ni huyu huyu. Tunaweza tukapita jaribu moja sisi wote na Mungu ni huyu huyu, lakini kuna watu watafia kwenye jaribu lile, alafu kuna watu kupitia jaribu lile wanaandika historia. Shida ni nini? Ni ufahamu kwa habari ya huyo Mungu walionayo. Kinachokuua sio lile tatizo. Kinachokuua ni ule ujinga ulio nao. Sijui kama naeleweka. Yaani tukiwa na ufahamu tunajua namna kumuapply Yesu. Sikiliza, Yesu sio panado. Yaani Yesu ukiwa naye, huyo ndio bosi wa maisha yako. Yeye ni kila kitu. Unataka kuolewa, ana wachumba gedegede. Unaweza ukamwambia unataka wa design gani. Nilipotaka kuoa mimi sasa, nilipotaka kuoa nilimwambia Mungu, nataka kuoa. Mungu akaniambia unataka uoe mke wa namna gani? Unajua Mungu naye waga anatamani akupe kile moyo unapenda, ili usisumbuke na vitu vinavyopita hewani. Anza kufikiri, utasema, ai, see. Unaanza kuhangaika na wengine. Mungu anakuuliza. Ndio maana anasema ombeni mtakalo. Ukiona mtu anasema ombeni mtakalo, anajitosheleza. Sasa jaribu usimame sokoni waambie watu njooni mniombe mtakalo. Wewe na uhakika siku hiyo utalala kituoni. Kuna watu watakuomba mpaka unasema unatoa macho. Lakini nataka nikwambie Yesu anajitosheleza. Anasema ombeni lolote mtakalo, lolote. Lolote unalotaka. Mimi nikamwambia nataka unipatie mwanamke, sio mchumba. Maana kuna watu wanaomba wachumba. Endelea. Uwe na uhakika mbele ya safari inaweza ikatokea chochote. Kama umekaa rohoni, ikitokea chochote ukimuuliza Mungu, Mungu atakwambia mimi sikukupa mke, uliniambia nikupe mchumba. Sasa mchumba sio mke, na mke sio mchumba. Anasema mchungaji anasema nini? Kama ulize Adam atakwambia. Anasema huyu ataitwa mwanamke. Kwa nini? Ametoka katika nyama. Ukimuomba Mungu akupe mke, maana yake anatoa katika nyama yako. Na akitoa katika nyama yako, uwe na uhakika wengine wote wakipita ni kama tembo anapita. Wakipita ni kama chura anapita. Wakipita ni kama nguruwe anapita. Yaani hawatakusumbua kwa sababu yuko yule aliye mifupa, mifupa, nyama na nyama yako. Haleluya na haleluya. Yaani yule anaondoa udhaifu wako. Nikamwambia Mungu, nikamweleza Mungu, nikazungumza naye, na nilikuwa na muda wa kutosha katika eneo hili. Kama kuna maeneo nyeti ambayo niliona kabisa hapa siwezi kutoka, kama ni kutoka lazima nitoke na majibu. Kinyume na hapo hatoki mtu hapa. Nakumbuka mpaka watu wengine wanasema Christopher utakufa. Maana nilijifungia toka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, wananigongea mlango, bado uko hai. Sasa Mungu bado hajaniambia natokaje. Hapa sitoki. Kwa sababu nikaona nikifa nakufa na Bwana. Lakini nataka nitoke na mtu. Kwa nini sitaki kuona maua ya watu? Alafu namwambia Mungu, nikamwambia kile napenda, nikamwambia nataka mwanamke mweupe. Sasa jamani, sikilizeni. Hiyo ni mimi. Bwana asifiwe. Nataka mwanamke mweupe. Lakini wa namna gani? Asinizidi urefu. Na nikamwambia kabisa Mungu aishie hapa. Namueleza, tuko naye chumbani huko. Namwambia nataka mwanamke mweupe aishie hapa. Sitaki unene wa kupitiliza. Mungu asifiwe. Haleluya. Yaani ukiwa na Mungu ni raha iliyoje. Unajichagulia vitu, unamwelezea Mungu. Na kwa sababu Mungu anaangalia nia yako ya ndani, sio nia mbaya. Kwa nini Mungu asikupatie? Sasa watu wengine wanasema nataka mwanaume aliye na gari, Aliyejenga gorofa, unaolewa na gorofa? Eh? Sio mbaya, lakini angalia kipaumbele. Nikazungumza, alafu nikasema yule ambaye atanisaidia weakness zangu, alafu na mimi nitamsaidia weakness zake. Naomba unipatie. Unajua nilizungumza naye mpaka Mungu akanichukua kwenye ulimwengu wa roho. Akanipitisha kwenye kanjia kembamba. Nilitembea pale kanjia kwa muda mrefu. Alafu baadaye nikamkuta mdada ameshika jembe analima. Anapiga jembe kweli kweli. Alafu ulikuwa ni wakati wa kiangazi. Vumbi iko juu. Nikamtazama, alafu Mungu akaniambia sasa huyo ndiye mke wako. Nikamwangalia. Okay, ngoja tuache na hayo. Tuache hayo, tusisimame kwenye Haleluya na haleluya. Kukosa mafundisho sahihi yanatufanya tusiwe na ufahamu. Sasa huyu mtu wa Mungu hapa alikuwa na tatizo la kuzaliwa, ni kiwete tangu kuzaliwa kutoka tumboni, ana udhaifu, lakini akahudhuria kwenye semina. Paulo anafundisha, alikuwa ni mwalimu yule. Yule jamaa alikuwa linafundisha mpaka linasahau muda. Na kwa sababu upako upo, nataka nikwambia hakuna mtu ananyanyua mguu. Alafu kila mtu anasema endelea. Yaani wanatamani kama sio nini, we acha tu aendelee. Potelea mbali. Acha aendelee. Unajua kuna saa hata ukisema basi tufikie hapa, watu wanasema ongeza muda kidogo. Sasa ukikosa hekima unaweza kuongeza muda kidogo. Lakini hekima ni kile Mungu amekwambia inatosha. Hata kama watu watasema endelea, Mungu ameshasema imetosha. Ukiendelea uwe na uhakika unaendelea na wao, ila hauendelei na Mungu. Sasa huyu mtu wa Mungu aliposikia yale mafundisho, imani ikaumbika. Yaani imani ilipoumbika, Paulo akamtazama, akamkuta tayari ana imani ya kutoka kwenye udhaifu alio nao. Paulo hakumuombea, alisema tu, alipoiona hiyo imani akasema tu simama sawa sawa kwa miguu yako. Jamaa likasimama. Haraka kabisa likasimama. Udhaifu kwa heri. Kilichoondoa udhaifu ni ule ufahamu alioupata kutokana na mafundisho sahihi. Kuna mambo hatuhitaji kuombewa, unahitaji upate ufahamu utoke. Yaani ni uelewa tu. Yaani si kila kitu mpaka ubandikiwe mikono, ni uelewa tu. Unapata ufahamu ulio sahihi, alafu ukitamkiwa vitu vinatokea. Huyu alitamkiwa tu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Nikikutamkia hapo umepata ufundisho sahihi na umenielewa, umelielewa neno la Mungu, umelielewa sawa sawa na vile ninavyotakiwa. Nikakwambia nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Uwe na uhakika kuna anointing ya kwenda kukufanikisha huko uendako. Mungu asifiwe. Kwa hiyo akatoka kwenye udhaifu, fundisho sahihi likampa imani sahihi, likampa ufahamu sahihi uliomfanya aweze kutoka kwenye udhaifu wa kuzaliwa. Wewe una udhaifu gani? Umesha struggle. Kuna watu wana struggle na udhaifu, wanabadilisha makanisa mpaka wanajikuta wako msikitini. Wanatafuta namna ya kutoka kwenye shida walizo nazo. Unajua, yani hawamtaki Mungu katika fahamu zao, wao wanahangaika kutafuta watu. Yaani kuna Wakristo wa sasa hivi, nataka nikwambie, kila wakisikia kuna mtu amekuja anaombea, yaani wakienda kule wanaenda tu kutaka kutenga kichwa wabandikiwe mkono. Kutenga kichwa wabandikiwe mkono. Ngoja nikwambie, huhitaji kuhangaika sana. Mahali hapa miujiza yako ipo. Yaani mahali hapa yuko Mungu kwa ajili yako. Fundisho sahihi linatosha kukufanya wewe utoke kwenye shida ulionayo. Wewe muelewe Mungu, ukimwelewa Mungu, Mungu sio hayuko kaskazini, anasema mimi ni Mungu niliye karibu. Haya, jambo lingine la nne linaloweza kuwafanya watu wasiwe na ufahamu, la nne ni kutokujali wokovu wao. Kutokujali wokovu wao. Sasa hakuna kitu kibaya kama kutokujali wokovu.
Yaani usipoujali wokovu uwe na uhakika huwezi kupata ufahamu. Kwa sababu usipojali wokovu maana yake hautaufanyia kazi, hautauthamini, hautataka kujua kwenye wokovu huu nilio nao kuna nini. Ngoja nikwambie, ndani ya wokovu kuna utajiri. Ndani ya wokovu kuna uponyaji. Ukiujali wokovu ambao ndani yake una hazina ya Mungu, nataka nikwambie kuna vitu vingine vitajisolve vyenyewe hata bila kuhangaika. Sasa unakuta mpendwa ameokoka, haombi. Mpendwa ameokoka, haji kwenye ibada. Mpaka mchungaji aanze kumtafuta kwenye simu. Uko wapi? Alafu anaanza na uongo. Ha, unajua nilifiwa nienda Tunduma. Kumbe nilikuwepo tu. Na hata hapa wapo. Na mnaniangalia. Upone kwa jina la Yesu. Unajua hakuna kitu kibaya sana kuanza kumsumbua mchungaji, anakuuliza uko wapi? Kwani alikuita? Wewe umeitwa na Mungu. Mheshimu Mungu. Heshimu wokovu uliopewa. Utendee haki wokovu uliopewa. Usianze kumhangaisha mtumishi wa Mungu, uko wapi? Unafanya nini? Mbona sikuoni? Huo ni utoto. Sijui kama naeleweka. Sasa usipoujali wokovu uwe na uhakika huwezi kutoka. Waibrania 2 ule mstari wa 3 anasemaje? Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Unaponaje na umaskini kama haujali wokovu ambao una utajiri? Utaponaje na dhambi kama haujali wokovu ambao una nguvu ya kushinda dhambi? Utaponaje? Utaponaje na wachawi kama haujali wokovu ulio na ulinzi wako? Utaponaje? Yaani wokovu tuliopewa ni wokovu mkuu. Sisi je, tutapataje kupona? Yaani Biblia inauliza swali, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Yaani wokovu uliopewa, ngoja nikwambie, thamani yake huwezi kuieleza. Alafu umepewa ustahili. Huna sifa, lakini Mungu amekupa kwa neema. Alafu unachezea. Shetani anakutazama. Yaani nataka nikwambie shetani anatetemeka anapoona unapewa wokovu, anatetemeka. Ndio maana Biblia inasema mtu anapotubu, yani malaika mbinguni wanashangilia. Maana yake unapewa kitu ambacho huwezi kupewa na wazazi wako, huwezi kupewa na ofisini kwako, huwezi kupewa na ndugu yako yeyote. Wazazi wanajitahidi kuwapa watoto wao elimu kama urithi wao, lakini nataka nikwambie hata elimu haikusaidii. Wokovu ndio unaokusaidia ukiwa na hiyo elimu. Hujawaona watu wamesoma sana, lakini anafundisha, anatoa lecture kule, anafundisha, akimaliza akitoka anashinda baa. Tena anakunywa mapombe makali, alafu ukikutana nao anambia huyu jamaa ana PhD. Ukimwangalia ananuka kama kilabu, lakini ana PhD. Perfume yake haifanani na PhD wake. Nini kimekosekana? Ana education ila hana ufahamu. Ngoja niseme hivi, elimu ni swala lingine, ufahamu ni swala lingine. Unajua napozungumza ufahamu, maana yake unapotendea kazi, yani unapoitafsiri education, unapoifanyia kazi education, ndio unatengeneza ufahamu. Yani unapokuwa na elimu ya chuo kikuu, elimu sijui ya namna gani, hiyo elimu haikufanyi wewe ubadilike. Itakufanya tu upate hela, upate hivi, upate hivi, upate hivi, lakini how to use, namna ya kutumia. Unaweza ukashangaa unapata hela kwa sababu ya elimu uliyo nayo, lakini ile hela unashinda nayo baa. Elimu unayo inakupa hela, lakini ile hela inahangaika na wanawake. Elimu unayo umepata inakupatia hela, lakini hiyo hela ni kama chuma upeleke. Chuma upeleke. Huna ufahamu. Sasa ufahamu unakusaidia kupanga mambo yako sawa sawa. Ufahamu unakusaidia uwe na ujuzi wa namna ya hata kama hela yako ni ndogo, ila ufahamu upo. Kwenye hela ndogo kama ufahamu upo, hela hiyo ni nyingi. Mungu asifiwe. Sasa mimi natamani sana, naomba ujali wokovu uliopewa. Yaani ujali wokovu wako, na ndio maana jitahidi kuokoka kila siku, ni hatua mojawapo ya kujali wokovu. Usiishi na wokovu wa jana. Usitembee na maombi ya jana, omba leo. Usitembee na kusema jana niliomba sana. Leo ni leo, omba leo sana. Mambo ya leo ni ya leo.
Mungu asifiwe. Yaani usiishi maisha ya kuiga. Ishi maisha ya uhalisia ya kwako. Mtake Mungu, pata muda na huyo Mungu uliye naye. Jimimine kwa Mungu. Jimwage kwa Mungu. Mungu asifiwe. Jali wokovu wako. Jambo lingine katika mambo yanayofanya watu wasiwe na ufahamu, jambo lingine, kukosa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kukosa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yaani ukimkosa huyu Roho Mtakatifu, uwe na uhakika ufahamu wako utakuwa ni mdogo sana. Kukosa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 2 mpaka mstari wa 6, Paulo alienda panaitwa Efeso. Na alipofika Efeso akawakuta wapendwa wanafanya ibada. Na unajua mji wa Efeso ulikuwa unakabiliwa na yule mungu mke wa Waefeso. Kwa hiyo yule mungu alikuwa na nguvu sana katika kale kamji ka Efeso, kiasi kwamba hata wapendwa walioko kanisani walikuwa hapo kanisani, lakini walikuwa bado wana mikataba na yule mungu wa kike. Paulo akaingia kanisani, mtu ambaye anamjua Mungu. Alipofika ibada ikafanyika, ibada ikaisha. Ibada ilipoisha, Paulo akaona tumefanya ibada inaisha, lakini hajaona uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye hiyo ibada. Akawauliza neno moja tu, pengine alikaribishwa asalimie. Katika kusalimia akashindwa kujizuia, akasema hivi, mlipoamini, maana yake mlipookoka, akasema mlibatizwa ubatizo gani? Hilo swali ukiwauliza watu sasa hivi wanaweza wakakwazika. Ametuonaje? Kwa nini ananiuliza hivyo? Unataka nini? Lakini wale watu wakasema ubatizo wa Yohana. Paulo akasema ubatizo wa Yohana ni ubatizo wa toba. Akazungumza habari ya Roho Mtakatifu, akasema hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatujaisikia. Yale watu wakawa ni wawasi, wakasema hata kusikia hatujaisikia. Paulo akasema okay, ndio maana ibada ina miss. Ibada imekosa ufahamu fulani wa kimya, kwa sababu huwezi kuabudu bila Roho. Huwezi kuifanya ibada bila Roho. Ile ibada iliyo sahihi, ibada iliyo ya kweli inawezeshwa na Roho Mtakatifu tu. Hayuko Roho Mtakatifu, nataka nikwambie hiyo ibada itakuwa na kilema. Ile ibada itakuwa na mapungufu. Na hata Yesu aliwaambia wale mitume, akamwambia msitoke, subirini mpaka Roho Mtakatifu aje. Yeye ndiye atakayewafundisha, atawapa ufahamu hata namna ya kuyafanya yale ambayo nimewaambia. Nimewaambia fufueni wafu. Hamwezi kufufua wafu mpaka aje jamaa atakayewafundisha namna ya kufufua wafu. Nimewaambia takaseni wenye ukoma, toeni pepo, sifanyeni hivi na vile na vile. Haya yote hamtayafanya mpaka Roho Mtakatifu aje. Mungu asifiwe. Nilienda Geita. Wakati fulani kulikuwa kuna semina za uamsho zilikuwa zinafanyika. Sasa nikawa nimeenda Geita. Na Geita nilipofika nikapelekwa mahali kwenye kanisa moja. Yule bishop wa lile kanisa akaniambia, kwanza akasema kwenye ile timu ambayo tulikuwa tumeenda kule, akasema jamani, kuna kanisa moja kwenye jimbo langu. Hili kanisa, anamwambia mkurugenzi, unitafutie mwinjilisti ambaye kidogo akili zake hazijakaa vizuri. Mkurugenzi akasema kwa nini? Akasema kanisa hili ni la ajabu sana. Ni kanisa ambalo lipo kwenye jimbo langu. Anasema nilienda kulitembelea nilione, nilifika nikakuta watu wako wengi wamejaa kanisani. Lakini upande mmoja wa kanisa ukuta umedondoka, wameshikisha kwa miti. Ile wako kanisani wamejaa. Alafu wakanikaribisha niseme neno la Mungu. Nikasema neno la Mungu. Hakuna aliyesema amen. Wala hakuna aliyesema, yani wote wamekaa kimya, ni kama wameambiwa ukisema chochote umekufa. Anasema akamaliza. Alipomaliza akasema jamani, mimi nimemaliza sasa. Naomba mniambie shida yenu ni nini? Maana naona mmekaa kimya. Mzee mmoja akainua mkono. Akamwambia, "Hey, wewe pale." Akasema, mchungaji, askofu, tunashukuru tumesikia hilo neno. Lakini sisi wenzio hapa kama unavyotuona tumejipiga piga tayari tumepata jezi za mpira. Ila tatizo ambalo hatuna, ambalo tumepungukiwa, hatuna mpira. Sasa haya ni maneno Yanazungumzwa ni kanisa la kilokole. Sijui kama unanielewa. Ni kanisa la kilokole. Wako kanisani wanawaza, yani wanahangaika kuchangishana, wanatafuta jezi ya mpira. Wameshapata jezi, sasa wanahangaika hawajapata mpira. Askofu amekuja, hawana haja naye pamoja na neno lake. Walikuwa wanafikiri angekuja na mpira, wangemshangilia. Sasa askofu akatoka akasema hilo kanisa linahitaji apelekwe mwinjilisti ambaye kidogo akili zake hazijakaa vizuri. Kwa bahati nzuri kula ikaniangukia. Kula ikaniangukia wapenzi. Nikapelekwa. Tena bishop mwenyewe akaniambia, wewe hutaenda mwenyewe, ukienda mwenyewe hawatakupokea. Na waelewa wale. Na hako kamwili kako karibu kaka, hawatakupokea. Maana wanatamani waone mtu amekuja wa namna hii kwa sababu wanataka uwapelekee vitu. Sasa mimi nakupeleka mwenyewe ili nikakukabidhi. Nikasema haina shida. Akanibeba na gari yake akanipeleka mpaka kwenye hilo kanisa. Aliponifikisha mchungaji akaitwa akaja. Tukakaa kanisani. Akasema sasa nimewaletea mgeni wa semina, huyu hapa. Huyu ndiyo mgeni atakayeendesha semina ya uamsho. Unanisikia mchungaji? Akasema sawa. Mimi naondoka. Akamshukuru Mungu, askofu akaondoka. Kwa hiyo akaniacha mimi na mwenyeji wangu. Wakati ameniacha na mwenyeji wangu nimekaa hapo, ghafla. Hebu sema ghafla. Roho Mtakatifu akaniambia Christopher. Nikasema naam. Akasema sikiliza. Hizo semina ambazo mmekuwa nazo za uamsho hapa sio mahali pake. Kama unataka hiyo semina iwe mahali pake, leo usifundishe semina. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia haya majamaa yote hayajaokoka. Nikamwambia unasema haya majamaa yote hayajaokoka. Unajua ni ngumu sana. Yaani panahitaji yani watu ambao wako kwenye kanisa kule nje ukitoka nikikwambia kibao cha kanisa kilikuwa kinasemaje? Yaani ni kanisa la kilokole. Lakini mle ndani mwenye kanisa anasema hayajaokoka. Nikamwambia sasa nifundishe nini? Anasema nitakupa cha kusema. Nikamwambia basi nipatie. Akanipa kamstari kamoja tu. Kamoja tu kakusema. Na saa ilipofika ya jioni tumekuja kuanza ibada, wamejaa. So wameambiwa kuna mgeni. Alafu nzuri zaidi wameambiwa mgeni huyu katoka mbali. Ni timu ya wageni wametoka makao makuu. Kwa hiyo ametoka makao makuu mbali. Wakasema huyu sasa ndiye amekuja na mamipira. Yaani nataka nikwambie walimiminika, wamejaa. Nikafika pale, nimekaa pale, wananiangalia, wanamuona ni mdogo lakini wana uhakika katoka makao makuu. Udogo sio tatizo, tatizo ni makao makuu. Wakamaliza kusifu kila kitu, alafu ikafika saa ya kukaribishwa, nikakaribishwa. Akaniambia kumbuka siku zote. Ananiambia Mungu, kumbuka siku zote hapa usifundishe, hubiri. Yaani piga kama unapiga mkutano wa injili. Nikasimama na kale kamstari. Nilihubiri. Alo, siku ile ndio niliona nilihubiri. Yaani nilihubiri bila kuangalia sura ya mtu. Alafu nahubiri kama vile nikimaliza wakinifukuza naondoka. Unajua kuna mahali unahubiri, yani unawasema watu mpaka watu wanajiona kama vile wanataka kwenda jehanamu saa ile ile. Yaani wanajiona kabisa, yani tumepotea. Tunahitaji tu nilivyomaliza tu kuhubiri, nasikia nikiambiwa basi inatosha, basi waambie wasimame. Nikamwambia simameni. Waliposimama nikasema funika macho kwa hasira. Alafu sijajua ujasiri ulitoka wapi wakati jioni natakiwa nikale ugali wao. Na wao ndio nitafutie mahali pa kulala. Jamani. Nikaambia simameni, wakasimama. Funika macho. Wakafunika macho. Nikasema nataka wale ambao wanataka kuokoka wampe Yesu maisha yao. Wainue mikono yao juu. Wa kwanza aliyeinua ni mchungaji. Wa pili mama mchungaji. Wa tatu wazee wa kanisa. Washirika wote. Nikataka kama vile kuteteleka katika mazingira hayo. Roho Mtakatifu akaniambia usishangae, mbona nilishakwambia majamaa haya janani. Mungu asifiwe.
Nifanyeje? Ambia waongoze sala ya toba. Ukishawaongoza sala ya toba, usiombe kitu chochote. Ukimaliza tu kuongoza sala ya toba, usiwaombee chochote. Christopher, nenda kapumzike mwanangu. Kesho utasema ile semina ya uamsho. Nikawaongoza sala ya toba, nasema Bwana, semeni maneno haya. Nasikia kabisa na mchungaji. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako. Wote nikawaongoza, nikamaliza, nikamshukuru Bwana Yesu, nikamkabidhi maiki, nikarudi nikakaa. Kesho sasa tukaja kesho. Akaniambia sasa leo sasa zungumza ile semina ya uamsho. Nikazungumza habari ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Palikuwa padogo. Yaani nataka nikwambie, ndio maana aliniambia usifanye leo, kesho. Ile kesho nilipokaribishwa nikaanza kuzungumza habari ya ubatizo katika Roho Mtakatifu. Hey! Yaani mtu wa kwanza baada ya kufundisha nimemaliza tusimame, nikasema tuinue mikono. Wa kwanza hata kabla hatujaanza kuomba aliyejaa tena akajaa mpaka network zilipotea ni mchungaji. Alijaa, yani Mungu aliamua kutembelea madhabahuni kwanza. Alijaa, maana huyu sasa ni kama alikuwa ndio manager wa ile timu. Kwa hiyo lazima manager ajae, abadilishwe kutoka kwenye manager awe mtumishi. Haleluya na haleluya. Na inawezekana wazee walikuwa ndio kamati ya ufundi ya ile timu. Yaani mchungaji alo, network zilipotea. Nikaanza kuwaongoza hawa namna ya kumpokea ndugu. Yaani sijawahi kuona pepo. Alafu angalia uone ili ujue kwamba ile ilikuwa ni kanisa la aina yake. Unajua kanisani hawana viti. Wametengeneza matuta. Matuta. Sasa ni timu ya mpira, timu ya mpira kwani ina shida na viti? Yenyewe ina shida na uwanja. Na ina shida na jezi na mpira. Viti tena ya vya nini? Hawana viti kanisani, wametengeneza matuta. Matuta. Ile tuta la kwanza ndio wanakaa wazee. Tuta la pili sasa yani ni matuta. Mungu wa mbinguni, Mungu aliye hai. Jamani. Sasa yani walikuwa wanajaa roho, wengine pepo zinafumuka. Si unajua matuta? Yaani akidondoka wanaingia kwenye matuta. Kwa hiyo wanalaliana tu. Yaani ilikuwa ni yani huyu akianguka na huyu anaanguka, wote wanakutana katikati kwenye tuta. Na wengine hivyo hivyo kwenye tuta. Na wengine ndio maana nikakumbuka aliniambia usiombee leo, kesho. Nilikuwa na kazi ngumu ngumu ya kushughulika na hao. Lakini nataka nikwambie lile kanisa lilibadilishwa kutoka kwenye timu ya mpira likaenda kuwa kanisa la Yesu Kristo aliye hai. Unajua kuanzia siku ile, kesho, yani kesho yake walikuja vijana wananifuata, wananiambia mchungaji, nataka nikuhadithie mambo ambayo Mungu amenionyesha. Wanaanza mpaka na kuonyeshwa. Anasema baada ya kutoka hapa nilipofika nyumbani nilijikuta siwezi kuongea. Yaani nakuta tu kuna kitu yani kuna lugha fulani hivi, ananiambia kuna lugha fulani hivi. Tulirudi kanisani, tumekesha usiku kucha kanisani tunaomba. Mungu asifiwe. Ubatizo, ukikosa ubatizo wa Roho Mtakatifu unakosa ufahamu. Utakalia matuta. Yaani utaishi maisha yanayofanana na matuta. Lakini ukipata ubatizo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakufundisha, atakufundisha. Yeye ni mwalimu, anafundisha. Yaani atakufundisha A, E, I, O, U, B, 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 B za kiroho, za namna ya kuishi maisha yenye baraka, maisha yenye ushindi. Atakufundisha kutoa, atakufundisha kutumika, atakufundisha kuwa mtu wa ibada, atakufundisha kumjali mtumishi wako, atakufundisha kuijali familia ya mtumishi, atakufundisha namna ya kulijali kanisa, atakufundisha namna ya kujitoa, namna ya kujiachilia kwa Mungu. Roho Mtakatifu atakufanya uwe chombo cha Mungu. Yeye anabadilisha, anakuondoa kwenye ukabila lenu la Kisafa, la Kinyakyusa, la Kihehe, la Kingoni, la Kimakonde, la Kindengereko, la Kinyisanzu, la Kinyilamba, yani atakubadilisha, alafu atakufanya uwe Mkristo, uwe wa Kristo. Haleluya na haleluya.
Yaani Roho Mtakatifu atakuondolea mambo ya kujitetea tetea. Yaani mtu uliyejaa kujitetea, unataka kuhurumiwa. Yaani kila kitu mimi sina. Hata akisema kuna machangizo fulani, mimi sina kitu. Ngoja nikwambie, kwa Mungu hatusemi hatuna kitu. Tuna kitu kwa sababu cha kwanza tunaye Mungu. Haleluya. Mungu asifiwe. Okay. My God, my Jesus. Okay. Sasa hebu twende kipengele kingine. Ngoja turuke hapa. Turuke hapa twende kipengele cha 5. Kina mambo machache sana. Tumalize. Tumalize. Yaani hautachelewa. Wala usio na wasiwasi kwa sababu najua hapa nina watu wengine ambao sasa muda wao wa kuondoka ndio wako kwenye timing. Hivi sasa hivi wanacheki wanasema zimebakia dakika kadhaa. Na hapo wananiombea. Na ukiniombea ndio Mungu anazidi kuongeza muda. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tuangalie njia za kutusaidia kupata ufahamu. Yaani tufanye nini sasa ili tuwe na ufahamu? Kwa sababu tayari ufahamu una nguvu. Sasa ili tuwe na nguvu tupate ufahamu. Nawezaje kupata ufahamu? Nawezaje? Nifanyeje ili niwe na ufahamu? Niende wapi ili niwe na ufahamu? Sasa tuangalie njia ya kwanza kabisa. Njia ya kwanza ya kukusaidia wewe kupata ufahamu ya kwanza ni kwa kusoma neno la Mungu. Kwa kusoma neno la Mungu. Yaani unapopata muda wa kulisoma hili neno la Mungu, unauelewa ufunuo wa Mungu aliyoufunua kwa ajili yako na yeye. Unajua huwezi kumjua Mungu kupitia njia yoyote isipokuwa tunamjua kupitia neno lake. Yaani kupitia Biblia unaijua sauti ya Mungu. Unamuona sura yake. Unamuona anatabasamu. Unamuona jinsi alivyo tajiri. Yaani kupitia Biblia unaweza ukaona mpaka mbingu takatifu. Kwa kupitia neno lake. Angalia uone kitabu kile cha Danieli sura ile ya 9. Danieli sura ya 9, my God. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9, nenda ule mstari wa pili. Mstari wa pili, ikiwezekana tuongeze na watatu. Hata kama nikisoma wa pili tu inatosha, lakini na watatu. Mstari wa pili unasema hivi, Danieli. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekea Bwana Mungu, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Sijui kama umeelewa kitu hapo. Ngoja nirudie nikuonyeshe mahali ambapo nataka uone. Anasema katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma. Kwa kufanya nini? Kwa kuvisoma. Kuvisoma nini? Ndio maana nasema soma kitabu. Mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu. Nalifanyeje? Nalifahamu. Kama angelikuwa hajasoma kitabu asingelifahamu. Unataka kupata ufahamu? Soma kitabu. Na unaposoma, ametumia neno zuri sana kwa kusoma vitabu. Biblia hii ina vitabu 66. Hii ni library ya Mungu. Ni maktaba ya Mungu. Ukiingia humu ndani kuna kila aina ya vitabu viko humu ndani. Vyenye kila aina ya elimu viko humu ndani. Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka. Yaani Danieli alikuwa ni miongoni mwa Waisraeli waliokuwa Babeli. Babeli sio nyumbani kwao. Babeli ni utumwani. Na miaka mingi imeenda wako utumwani. Na hawajakuwa kule kwa sababu wamependa. Kuna makosa yalifanyika, yale makosa yakawagharimu kuchukuliwa kupelekwa huko. Sasa wanawezaje kutoka huko? Unatokaje? Unaanzeje? Kwanza hakuna aliyekuwa na ndoto za kutoka. Na inawezekana wengine walikuwa wanahisi wamefika. Unajua kuna maisha unayo, hayo ni maisha ya Babeli.
Yaani sio maisha ya, yaani maisha yale yamesababishwa na mambo fulani ambayo uko nayo kwenye maisha ambayo hayajakaa sawa na Mungu. Umejikuta uko Babeli. Inawezekana kwa wenzetu walitenda dhambi, walimkosea Mungu. Inawezekana kwa sababu ya kukosa utii, kukosa unyenyekevu, kukosa uaminifu kwenye maeneo fulani, kutenda dhambi fulani, ujinga fulani ambao unao unakufanya unaishi maisha kama ya Babeli. Ni maisha ya kiutumwa. Haufurahii, mume ni wa kwako hata umfurahii. Yaani mpaka unasema hivi kuolewa kuna maana gani? Maana mimi sijui kama nimeolewa. Na mwanaume naye anasema hivi kuoa kuna maana gani? Huwezi kufurahia ukiwa Babeli. Babeli, maisha ya Babeli ni maisha ya pressure juu. Ni maisha ambayo huwezi ukafurahia, maana sio nyumbani kwenu. Hebu muulize mwenzako, maisha yako yako Babeli au yako Yerusalemu? Yerusalemu ndio nyumbani kwetu. Lakini hawa walikuwa Babeli. Lakini Daniel kwa kuvisoma vitabu alipata ufahamu. Nguvu ya ufahamu inakusaidia utoke Babeli uende Yerusalemu. Hauna ufahamu, huwezi kutoka kwenye umaskini. Huwezi kutoka kwenye mazingira, kwenye vifungo, huwezi kutoka. Yaani umefungwa, uko Babeli, umefungwa. Huwezi kutoka. Kitakachokufanya uweze kutoka mlango wa kutoka. Unajua iko hivi, hata kama mlango upo wa kutoka, kama hauna ufahamu huwezi kutoka. Kinachokutoa sio mlango, kinachokutoa ni ufahamu. Daniel akapata ufahamu. Jioni ya leo na waombea kina Daniel wapate ufahamu. Yaani utoke kwenye hayo maisha ulio nayo, utoke kwenye hayo mazingira ulio nayo. Hayo sio mazingira ya Yerusalemu. Hata ule wokovu ulio nao, wakati mwingine una wokovu ambao hauna hata neno la Mungu, hauna hata maombi. Huo sio wokovu. Daniel alipofahamu hesabu ya miaka, maana yake alipopata ufahamu kuijua kalenda ya Mungu kwa ajili yao. Huwezi kuijua kalenda ya Mungu kama haujasoma vitabu. Kitabu kinakuonyesha kalenda ya Mungu. Wewe unatakiwa uwe wapi sasa? Daniel yaani unajua alishtuka akasema, ha! Kumbe tulitakiwa tuwe Yerusalemu, mbona tuko Babeli? Kuna mahali unashtuka, yani kupata ufahamu kulimfanya Daniel kama ashtuke. Ha! Kalenda ya Mungu inatuambia sisi tuko Yerusalemu, lakini kikawaida kabisa kiuhalisia tuko Babeli. Unajua nini kilitokea? Nataka nikwambie, ufahamu ulizalisha maombi yasiyoisha. Yaani automatically ule ufahamu ulimfanya Daniel akavue suti. Ule ufahamu ulimfanya Daniel akavae magunia, ajipake majivu. Ule ufahamu ulimfanya Daniel aingie kwenye maombi ya kufunga. Kwa nini? Anataka kutoka Babeli aende Yerusalemu. Anataka kutoka kwenye hali ile ya utumwa, hali ile ya kuteseka, hali ile ya maisha ya chuma ulete, chuma peleka, hali ya kuhangaika, hali ya kuhangaika na kuteseka. Anataka atoke. Huwezi kutoka kama haujapata ufahamu. Kuna wakati unaridhika hata kwenye maisha ya umaskini. Unasema, kwani mimi ni maskini wa mwisho? Mbona maskini wako wengi tu? Alafu unajenga na hoja unasema, sasa tukiwa matajiri wote, nani awe maskini? Wacha ujinga wako wewe. Wala usijidanganye, usijitie moyo kwenye usijitie moyo kwenye ubaya. Sisi tunaye Mungu. Biblia inasema mimi ndimi Bwana Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Yeye anatupa nguvu za kutusaidia kupata utajiri. Hiyo nguvu anayoizungumza maana yake ufahamu utakao kusaidia namna ya kutengeneza pesa. Kwa nini hata Mungu anatamani kuona watoto wake wakiwa na hela? Hauna hela, saa nyingine unaweza ukamfanya Mungu, ukamwaibisha Mungu. Unajua Biblia inasema hamtakopa ila mtakopesha. Muulize jirani yako una madeni mangapi? Kuna watu hata kwenye anakosa ibada kwa sababu anahisi anaweza akafuatwa mpaka ibadani na anayemdai.
Ukimfuatilia, mbona kanisani huonekani mchungaji, naomba tu nitoboe siri. Yani mazingira yangu nina mkopo fulani unanisumbua. Mimi nasema hivi kwa sababu nimekutana na hivyo vitu. Watu wamekuja mpaka kanisani wanamfuata mtu alikopa. Na yule jamaa naye kumbe ameshapata taarifa. Kashateleza kama nyoka. Sasa wananiambia fulani mchungaji kwa kweli anatusumbua sana, tunamdai hela, naomba utusaidie. Nikampigia simu. Halo? Halo baba. Bwana asifiwe. Amen. Uko wapi? Ah, niko nyumbani. Unafanya nini? Nachambua chambua mboga. Unaweza ukaja sasa hivi hapa kanisani? Ndiyo baba. Ayafanya haraka. Akaja mtoto wa watu anaitwa mchungaji. Anafika tu mlangoni, anakuta wanaomdai wote wako hapo. Mbona aliniona kama mimi ni shetani eti? Yaani kwa kweli mchungaji ananiitia watu hawa. Mungu tusaidie. Soma kitabu ili upate ufahamu. Ukipata ufahamu, mimi nakwambia kuna nguo hautavaa. Ufahamu nakwambia hii nguo haivaliwi na watu ambao wanatembea na Mungu. Hii waachie unaotakiwa waachie. Yaani ufahamu, unajua kuna vitu huwezi kuelezwa na mchungaji. Yaani kuna vitu unaelezwa na Mungu uliye naye. Yaani kuna wakati unaongea, unapomaliza kuongea unaambiwa ulichokiongea yote sijakipenda. Sijapenda ulioongea. Na kama unamjua Mungu unaanza kumwambia Mungu naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Natubu na yaani Mungu anakufundisha hata namna ya kuongea, anakushape. Anakufundisha namna ya kutembea. Ulikuwa unatembea kama unacheza lege, anakuambia acha lege njiani. Tembea kama unaenda mbinguni. Haleluya na haleluya. Maana unajua Mungu lazima akufundishe ufanyike kuwa somo. Yaani kuna watu waliokuwa wanakujua miaka ya nyuma watasema huyu ndiye. Watasema ndiye. Hapana. Huyu ni mwingine. Kwa namna nilivyomfahamu. Kwa nini? Roho Mtakatifu Mungu anakupa ufahamu. Anakupa akili. Haishi kukupa wokovu tu, sio kukusamehe dhambi tu. Anakupa na ufahamu namna ya kutoka kwenye maisha ya kubangaiza. Mgeukie jirani yako muangalie. Sijakwambia umwambie chochote, acha umbea. Wewe mgeukie tu muangalie. Haleluya na haleluya. Yaani unajua tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Alafu ukisoma Biblia, mimi waga wakati nikisoma Biblia waga mpaka nacheka. Unajua Mungu sisi alituumba hapo mwanzo akatupa nafasi ya kutawala. Kutawala vitu vyote ni watawala. Tulipoteza nafasi ile kwa sababu ya dhambi. Sijui kama unanielewa. Yaani nafasi ile tuliipoteza. Yaani kikawaida tuna nature ya utawala. Tuna nature ya kumiliki. Tuna nature ya utajiri. Na ndio maana ukimwangalia unamuona ana sura ya kutajirika. Lakini ni maskini kapupu. Sasa unaanza kuwaza kwa nini? Ni kwa sababu ya ufahamu. Yaani kilichobakia kwako na kwangu ni ufahamu tu. Lakini kila kitu Yesu amefanya. Ufahamu tu. Ufahamu ukitokea umetoboa. Daniel, angalia wako utumwani. Ufahamu ulipokuja, nataka nikwambie Daniel alibadilika. Hey, yani aliacha kufanya starehe Babeli. Unajua kuna watu wanafanya starehe, yani yupo kwenye nyumba ya kupanga, anakaanga kuku mpaka mwenye nyumba anasema jamani, hivi huyu kwa nini anakaanga kuku namna hii kwenye nyumba yangu? Yaani unafanya starehe kwenye nyumba ya mwenzio. Angalia, ukikaa na mwenye nyumba, angalia ulaji wako. Usitafute unafanya anasa huko Babeli. Ha. Daniel alikuwa na starehe, anatembea na suti, anapendwa kona zote, mfalme anampenda, yuko Babeli. Alipopata ufahamu, nataka nikwambie hakujali kupendwa. Yaani ghafla hakuwa Daniel yule tena, akawa ni Daniel analilia Yerusalemu, Daniel analilia nyumbani kwao, Daniel analilia kwenye position aliyopewa na baba yao na Mungu wa mbinguni. Ufahamu umembadilisha, ufahamu umembadilisha hata maamuzi yake, hata fikiri yake, hata waza yake. Alivaa magunia, aliingia kwenye maombi ya kufunga. Cha kwanza ni kuomba toba.
Toba, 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 toba. Anaendelea na maombi, ghafla malaika wa Bwana akamtokea. Na malaika anakuja anamwambia, nimekuja ili nikupe ufahamu. Alafu anaanza kumuelezea, kumuelezea na kumuelezea, kumuelezea. Maombi ya Danieli yalifungua mlango watu kutoka Babeli wakarudi nyumbani kwao Yerusalemu. Maombi yako yanayozaliwa na ufahamu yatafungua mlango utoke mahali ambapo haupafurahii uende mahali ambapo Mungu ameandaa baraka kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako. Utoke mahali ambapo hauoni sawasawa, anakupeleka mahali uweze kuona sawasawa, ufike mahali uifurahie kesho yako. Naomba simama mahali ulipo.